Bismillahi rahmani rahim. Kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na watu wake wote wa nyumbani na wale ambao wanaofuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Nikuamkie kwa salamu bora kabisa, salamu ya watu wa Janna, salamu ambayo ni sababu ya kupatikana upendo na amani baina ya watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah kwa kweli ambaye katujalia uhai na afya, mimi mwongeaji na wewe mtazamaji, na katujalia tena tumekutana hapa kwenye kipindi kipya kabisa hichi. Tunaendelea kukumbushana katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo kipindi cha mwisho, nitumie fursa hii kukumbusha tunaishi kipindi cha mwisho, kipindi cha wakati wa mwisho wa kuelekea maangamizo ya dunia ama kuelekea katika kiyama. Tupo kipindi cha mwisho sana. Kipindi hichi ndugu zangu, tunaishi katika fitina nzito tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Haijawahi kutokea fitina kama hiyo. Ni kipindi cha fitna al-Masih Dajjal, na ndio kipindi ambacho tuko nacho mimi na wewe. Ndugu zangu, leo katika Uislamu wetu tumefikia stage katika Uislamu wetu tunaangalia wingi wa vitu kuliko ubora wa vitu. Duniani leo kuna Waislamu zaidi ya bilioni 1, lakini hao Waislamu bilioni 1 hawana chochote ambacho wanaweza kuwafanya wapagani ambao takriban hawafiki hata bilioni 1 katika dunia hii. Hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa sababu gani? Ubora hakuna. Tuko ndio bilioni 1, lakini ubora katika hao bilioni 1 hakuna, na ubora haupatikani ila kwenye umoja. Lao tungelikuwa na umoja, tungelikuwa na ubora, kwa sababu Allah anasema msaada wake yeye upo katika jamaa, katika umoja ndio kuna msaada wake. Lakini leo umoja hakuna, kitu ambacho kinapelekea kukosekana kwa ubora katika hawa Waislamu wengi. Leo tunaangalia wingi tu wa vitu. Mfano, leo ustadhi anaweza kukushauri kitu, nenda nyumbani kaseme, kafanya adhkari hii, labda taja mara 1000. Mtu anahitaji ile kama vile ana rap ile adhkari ile mara 1000 anaitem kama anaimba subhanallah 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 subhanallah. Shekhe, ili upate rehma, upate matunda ya adhkari, matunda ya kusoma Qur'ani, ni lazima unapoisoma uisome kwa utulivu, taratibu taratibu, soma taratibu. Unaposoma taratibu ndio unapata Allah anakupa rahma zake, unakuwa unapata utulivu katika moyo na malipo unayopata. Lakini leo tupo katika kuangalia wingi na sio ubora wa vitu vile. Waislamu wako wengi sana, lakini hakuna ambacho tunaweza kufanya kwa sababu hatuna ubora, hatuna umoja. Ndio hivyo tulivyo ndugu zangu kipindi cha leo. Lakini pia karibuni hapo utaanza kuona Waislamu wanagombana juu ya mwandamo, sijui sisi tunafunga leo, wengine kesho. Hichi kitu hichi, hata kama ni wewe unaniangalia, nitumie fursa hii kukukumbusha. Darasa iliyopita tulizungumzia juu ya siku za Masihi Dajjal na siku zetu. Tukasema Masihi Dajjal ndiye mwasisi wa mfumo wa siku wa hizi jiografia ya mazingira ya leo. Baada ya kuitoa dola ya Kiislamu kutawala mwaka 1924, yeye ndiye aliye plani, yaani yeye ndiye afisa mipango wa mazingira ya sasa ambayo tuko nayo. Hiyo unavyoona Tanzania sijui na Zambia sijui imeishia hapa, yote hii ilikuwa ni plan ama mfumo mpya wa jiografia ya Masihi Dajjal. Kabla ya Dajjal jiografia nayo ilikuwepo ambayo Qur'ani inaitambua. Kipindi hicho siku ilipatikana kwa jua na ikamalizika kwa jua, na huu ndio uhalisia wa mazingira, jiografia, sayansi ya Qur'ani Bainisha kwamba siku inapatikana kwa jua na siku inamalizika kwa jua. Walakini baada ya Dajjal kuja akaingiza mfumo wake. Yeye siku inaanza saa 6, yani siku inapatikana kwa saa, kifaa kinachoitwa saa, na siku inaisha kwa kifaa kinachoitwa saa, sio jua tena. Kwa hiyo yeye hategemei jua, bali anategemea saa. Ndugu zangu, sijui tumechezewa wapi akili. Ni vigumu mno kwa mtu mwenye akili timamu kudanganyika kwamba Tanzania na Oman tuko sawa kimuda. Ni vigumu mno mtu mwenye akili timamu kudanganyika kwamba Tanzania na Egypt, Misri tuko sawa kimuda. Ni vigumu mno mtu mwenye akili timamu kudanganywa kwamba Tanzania na Saudi Arabia tuko sawa kimajira. Haya maeneo ni maeneo tofauti. Tujiulize, ikiwa Tanzania na Egypt muda wetu ni sawa, mbona Tanzania na Zambia muda wetu ni tofauti? Tujiulize, mfikirie. Tanzania na Saudia tuko sawa sawa. Tanzania na hapa Zambia, hapa Tunduma wanavuka ng'ambo, mmepishana saa moja. Jamani, tuache kuchezea akili, tuamke. Sasa tujue hicho kitu kwamba sasa hivi tupo katika mfumo wa siku za Dajjal, na yeye ndiye aliyepanga hizi taratibu za kijiografia za leo. Siku inaanza saa 6 usiku inamalizika saa 6 usiku. Na ili kujua ni yeye aliyepanga, tukazungumza kwamba kipindi hichi ambacho haonekani anafanya kazi kwa kutumia logo yake ya namba 666. Kwa kila sehemu ambayo utaona kuna namba 666 basi ujue Dajjal anahusika. Na ndio maana katika mfumo mzima wa saa zile namba zile, kila mshale unaposimama ile namba ukiitafakari unakuja kupata ishara namba 6. Ukienda kwenye 7 wanasema saa 1, ukichukua 7 ukatoa 1 unapata 6. Mshale ukiwa kwenye 2 kwenye 8 wanasema saa 2, ukichukua 2 8 toa 2 unapata 6. Vile vile mpaka unamaliza ile saa. Saa 11 ya Tanzania na saa 11 ya Saudi Arabia haziwezi kulingana. Saudi Arabia wanawahi kuipata siku kabla ya sisi Tanzania. Tuachane na huko. Saa 12 ya Dar es Salaam na saa 12 ya Kigoma haziwezi kuwa sawa. Saa 12 ya Kigoma na saa 12 ya Katavi haziwezi kuwa sawa. Watu wa Dar es Salaam au Pwani kwa ujumla wanawahi kuipata siku kabla ya watu wa Kigoma. Wewe sema Tanzania sio mji. Ndio maana katika Qur'ani vitu vingi vimezungumzwa, watu wafunge kwa kufuata miandamo ya miji yao. Mji sio nchi. Nchi shaka ni pana. Na aliyesema Tanzania na Kigoma ni nchi moja, tukumbuke ni watu, sio Mwenyezi Mungu. Lakini ardhi ya Tanzania na Kigoma ziko mbali mbali. Kwa Dar es Salaam tunawahi kuipata magharibi kabla ya Kigoma. Kigoma sangao naipata saa 12:50, sisi huku saa 12:18 watu tushapata magharibi tayari. Nimezungumza hii kwa mujibu wa wakati tulionao tuelewane. Lakini sio kwamba na support hii swala, hapana. Ndio hivyo imeshakuwa. Ndio imeshakuwa, lakini tujitahidini ndugu zangu, turejee katika uhalisia. Watu leo ikifika saa 7 asiposwali dhuhuri basi anajihisi kashakosa kila kitu. Ikifika saa 10 hajaswali alasiri anaona kama kakosa kila kitu. Na wakati ni wakati mrefu sana upo baina ya alasiri mpaka magharibi. Ni wakati mrefu, sio saa 10, ni wakati mrefu. Hiyo saa 10 iko ndani ya wakati wa alasiri. Hiyo saa 7 iko ndani ya wakati wa dhuhuri. Kwa ndugu zangu, tupo kipindi cha mwisho sana. Lakini ajabu ni kwamba watu tumekuwa kama wanyama. Tumekuwa kama ambavyo Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Araf, Allah anasema tumewaumba watu, tumeumba Jahannam kwa ajili ya watu wengi na majini wengi, kwa sababu wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, wana nyoyo ila hawafahamu kwazo. Hao ni kama wanyama, bali wao ni zaidi ya hao wanyama, kwa sababu sisi tumepewa roho ambazo kwazo tuna uwezo wa kufahamu, lakini hatufahamu kwazo.
Wanyama wao wamepewa miili na wakapewa moyo ambao unawasaidia kusukuma damu ili wapate maisha, waishi. Lakini wao hawakupewa roho, kwa hivyo hawana ufahamu. Roho ina kazi kubwa, inaongeza uwezo mkubwa zaidi wa ufahamu, kusikia, kuona na vinginevyo, ila wao hawana. Kama unaweza ukamwona mbuzi hapo ukamtoa sile mahindi yako mabichi, lakini muda huo ukarejea tena, kwa sababu hana ufahamu, haelewi. Lakini mwanadamu anaelewa, kwa sababu yeye ana roho, kwa hiyo anaelewa. Lakini tumejitoa leo ufahamu, hatupo huko. Tukiachukua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba maisha kabla ya kiyama, muda mchache kabla ya kiyama kufika, maisha yatarejea tena katika ujahili. Ni ujahili upi? Ujahili ni maisha yale ya kuishi pasina kumfuata Allah, kumtambua Allah, kuishi kama tupotupo tu kama wanyama. Huo ndio ujahili. Na Allah anasema katika sura Al-Asr, anasema wal asr, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Na hapa kwa wakati wa mwisho, bila ya shaka mwanadamu atakuwamo katika hasara au yumo katika hasara katika huo wakati, isipokuwa wale watakaokuwa na imani, illa alladhina amanu, isipokuwa wale watakaoshika imani na wakahusiana kusubiri na wakahusiana mema, hawa ndio watakaofanikiwa. Ndugu zangu, hii aya haikusema illa alladhina, haikusema waliokuwa katika hasara, innal insana lafi khusr, haikusema innal kafiru au innal naswara, hapana, ilisema innal insana, mwanadamu, kwa kujumlisha wote. Haikumtaja Muislamu, haikumtaja mpagani, haikumtaja Mkristo wala Msamaria wala Msabahi, imetaja wote kwa ujumla, watakuwa katika hasara. Kipindi hicho ni kipindi gani ndugu zangu? Ndio hichi hapa. Tunaishi nje ya mfumo wa utawala wa Mwenyezi Mungu, tunatumia fedha ambazo hazitokani na uchumi ambao Mwenyezi Mungu kaupitisha. Tunavaa mavazi ya haramu, tunakula haramu, tunafanya kila kitu haramu, kwa sababu tunachokitumia katika kufanya miamala yetu hakiridhiwi na Allah kama ndiyo chanzo cha ufanyaji miamala halali. Lakini wako wapi watu wa kukumbuka? Wako wapi watu wa kufikiria? Hapana. Allah tustiri, Allah tunusuru kiukweli. Allah tujalie tuamke, tuyafanyie kazi haya ambayo tunayasikia, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.